Dondoo za magazeti ya asubuhi ya leo, nianze na gazeti la Habari Leo lenyewe ukurasa wake wa kwanza limebebwa na habari kubwa inasema Magufuli azigeukia kampuni za simu, aagiza zibanwe zilipe kodi stahiki, aamuru pensheni hewa irejeshwe, afafanua usitishwaji wa ajira serikalini. Kwa undani ya ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo, mtazamaji, Benki ya Dunia yatoa bilioni 400 umeme vijijini. Lakini kuna habari pia inasema tume ya baini ufisadi mkubwa bandari. Kwa undani ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Lakini ziara ya Kagame, rais wa Rwanda, kutembelea Tanzania Julai mosi mwaka huu, ambapo atafungua maonesho ya Sabasaba. Nipashe lenyewe asubuhi ya leo limebebwa na habari kubwa inasema Magufuli aibua akaunti za wizi, ataka NMB irudishe bilioni 7 kiinua mgongo hewa, aamuru BOT ifunge akaunti ya bilioni 23 iliyoegeshwa mwaka 1995, ashtukia trilioni 5.5 za miamala ya simu bila kodi, ashauri riba za mikopo kwenye mabenki ziwe nafuu, ataka BOT idhibiti kushuka kwa thamani ya shilingi. Kwa ndani ukurasa wa pili gazeti la Nipashe, mtazamaji. Lakini pia kuna habari inasema kiama watoto wa vigogo bandari chaja. Kuna habari pia inasema Bavicha yatangaza kulipa kisasi, Kova aagwa aomba tena kazi polisi. Hilo ni Nipashe limeandika hivyo. Lenyewe Uhuru habari kubwa inasema JPM nataka kodi kwenye miamala, aagiza longolongo za kampuni za madini zifikie mwisho, NMB katika kashfa ya kulipa pensheni hewa, mtoto abakwa hadi kufa Arusha. Kwa undani ukurasa wa pili gazeti la Uhuru limeandika hivyo. Mbarawa awa mbogo TPA. Mbunge viti maalum CHADEMA afanya kioja, atoweka na baraghashia ya mlinga wa CCM. Kwa undani ukurasa wa 4. Hilo ni Uhuru. Jambo Leo ukurasa wake wa kwanza lenyewe habari kubwa inasema wabunge wa CCM kumhukumu Tulia, Muhimbili kupata milioni 65 za wagonjwa 1300. Ni kwa namna gani? Habari iko ukurasa wa kwanza kabisa Jambo Leo na inaendelea ukurasa wa tatu. Alalamika kuvuliwa baraghashia bungeni, kwa ndani ukurasa wa pili. Muuaji wa Mwangosi ana kesi ya kujibu, limeandika Jambo Leo kwa ndani ukurasa wa 5. Mtoto anajisiwa au wawa kwa kunyongwa. Taifa Letu, hatima ya Lowassa kisiasa kabla ya mwaka 2020, ndivyo anavyoandika hivyo ukurasa wake wa kwanza. Habari kubwa, katibu wa CCM alikoroga wanachama wa Bwaga Manyanga. Hilo ni Taifa Letu. Lakini Raia Tanzania limeandika ushirikina wapiga hodi bungeni, wabunge wa CCM wahofia Ukawa, waziri mkuu alazimika kuingilia kati. Ni kwa namna gani? Kamata gazeti la Raia Tanzania, habari hiyo utaipata kwa undani zaidi ukurasa wa 4. Uporaji bodaboda Dar es Salaam, polisi Msimbazi washirika wakuu, limeandika Raia Tanzania. Dira ya Mtanzania lenyewe limeandika saa 720 za CCM mpya, pangua pangua ya Magufuli yasubiriwa kwa hamu, waliokula pesa za miradi ya chama kukiona, Friends of CCM waanza kujitoa kimya kimya, Mteketa tuwaache Mkapa Kikwete wapumzike. Kwa undani ukurasa wa 3 gazeti Dira ya Mtanzania limeandika hivyo. Lenyewe Majira limeandika mgomo wa upinzani, mbunge CHADEMA aibuka na mapya, amvua wa CCM baragashia bungeni na kutoweka, alalamika kwa kuingiliwa himaya ya mkewe, amtuhumu kuvunja amri ya 9, amfungulie kesi kwa spika. Kuna alama nyingi za fungua semi na funga semi hapo kwa ndani ukurasa wa 4. Lakini kuna habari inasema mtuhumiwa mauaji ya Mwangosi apatikana na kesi ya kujibu, kwa ndani ukurasa wa 4. Magufuli awatoa hofu wananchi, daa yaongoza kwa talaka, kwa ndani ukurasa wa 4. Na niishie hapo katika dondoo za magazeti, mtazamaji. Habari za michezo na burudani katika magazeti ya kusomea awamu ya pili ya dondoo za magazeti ya